Yenyewe.
Mm.
Hmm?
Mm.
Au wewe umshike.
Mshike au
Unapigia kwenye nini? Kwenye matako.
upande huu.
Umechukua?
Mm.
Ustopisha kwanza. Hmm?
Mm.
Tayari.
Mm.
Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business pamoja na kilimo. Leo wapenzi watazamaji, kama mnakumbuka kuna kipindi nimewaeleza namna gani ya kuweza kuzuia uenezaji wa magonjwa shambani au namna ya kudili na mifugo mipya ambapo unapoleta mifugo shambani kwako. Leo ukiangalia hapa mpenzi mtazamaji, tunao mbuzi wa 4 ambao tumewaleta kutoka kwenye shamba lingine, kutoka shamba la tumewanunua. Kwa hiyo tunataka kuwaleta ili waweze kuingia kwenye shamba letu. Lakini kabla hatujawaingiza kwenye shamba letu, hawajachanganya na kundi, hawajachanganyikana na kundi, ni lazima ufuate zile procedure za kuleta mifugo wapya kwenye shamba lako. Kitu cha kwanza, lazima uwatenge mbali na eneo ambapo mifugo yako ipo. Kama hivi unaona tuko kwenye eneo tofauti kabisa na eneo ambalo huwa mifugo yetu inakuwepo. Kwa hiyo hawa mbuzi watakaa hapa kwa muda wa wiki 3, baadaye wakipata matibabu ndio tutakuja kuwachanganya na kundi letu. Kwa hiyo lengo la kuwaweka hapa ni kwa ajili ya kuwatibu na kuwapa chanjo zote ambazo zinatakiwa dozi kwa siku 3, kwa wiki 3 mfululizo. Baada ya hapo watapatiwa chanjo kama ya mapafu na chanjo ya PPR, then tutakuja tutawachanganya na kundi baada ya kuhakikisha kwamba hakuna magonjwa yoyote ambayo tumeyaona. Kwa hiyo usingempigia kwenye paja. Alafu huyu mbuzi anang'ata huyu. Tayari. Umestopisha. Alafu sindano imepinda hii. Chini hapo anapopigwa sindano. Hii sindano bwana kama ni kali sana hii. Yule wa siku ile na yeye yule wa asubuhi na yeye amedondoka.
Yeah.
Mimi na hichi ndio ulikuwa unasema Chinese.
Chinese. Ah ah.
Tayari. Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kuwachoma sindano ambazo zinatakiwa mbuzi wetu, sasa tunawavalisha ear tag. Sasa nataka nizungumzie umuhimu wa kuweka ear tag kwenye mifugo yako. Kwa nini uweke ear tag kwenye mifugo yako? Hii kitu cha kwanza ni kama alama. Hiyo ni mojawapo ya njia ya kuweka kama alama, japo huwa mifugo mingi inawekwa ear tag. Kwa hiyo huwezi ukaitumia kama alama, lakini kwa wewe ndani ya boma lako inaweza kukurahisishia wewe kujua kwamba mifugo yako unaiweka ear tag ya aina gani. Hiyo ni njia, ni umuhimu wa kwanza. Kwa mfano kama sisi hapa kwetu, mbuzi wote ambao tunawanunua kutoka sehemu zingine huko ambao hawajazaliwa ndani ya shamba letu, tunawavalisha ear tag za njano. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa haraka haraka unajua tu kujua, unaweza kujua kwamba huyu mbuzi alifaa kununuliwa na hajazaliwa hapa kwenye shamba. Lakini pia hizi ear tag zinasaidia, zinarahisisha Namna ya kuweka rekodi. Kwa mfano, labda mbuzi mchungi yuko shambani anakuta mbuzi amepandwa. Kwa hiyo yeye anajua kwamba mbuzi namba fulani amepandwa na dume namba fulani. Kwa hiyo anapokuja kutoka huko machungani anaweza kuandika kwenye kitabu cha rekodi kwamba mbuzi namba fulani amepandwa tarehe fulani na amepandwa na dume gani la namba gani. Kwa hiyo hii inarahisisha kwenye kuweka rekodi kwenye shamba lako. Kitu kingine ni rahisi sana kuwasiliana. Mfano, mchungi anapokuwa porini labda anachunga mbuzi, labda anaumwa, na unakuta kwenye shamba lako una mbuzi ambao wanafanana, kwa sababu unapozalisha unakuta unatumia dume mmoja au dume wawili, unakuta unaweza ukazalisha mbuzi wengi ambao wanakuwa na rangi moja na wote wanakuwa na rika moja. Kwa hiyo sasa mchungi anapokuwa anaona mbuzi fulani ana hali tofauti, yeye anachotakiwa ni kukariri namba tu kwamba namba fulani, mbuzi namba fulani ana shida. Kwa hiyo wanapokuja kwenye boma unakuwa ni rahisi, upati shida ya kuanza kutafuta ni yupi mwenye shida. Anakuwa anakueleza tu kwamba namba fulani mbuzi ana shida. Lakini pia hata kama uko mbali, ni rahisi kufanya mawasiliano na watu wako ambao wako shambani. Wanaweza kukupa taarifa na kuweka rekodi zako vizuri kwenye sistimu yako ya kuweka rekodi kwa kutumia namba. Lakini pia hata kwa watoto, watoto wanapozaliwa, unapoweka ear tag kwa mtoto unakuwa unatakiwa uweke na ear tag ya mama yake kwa ajili ya kufuatilia kwamba huyu mtoto alizaliwa na mama fulani, lakini pia baba yake alikuwa namba fulani, kutokana na zile rekodi ulizoweka wewe kwenye wakati mbuzi wako anapokuwa amepandwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hiki ni kitu ambacho pia nilitaka mkifahamu kama wafugaji kwamba ni muhimu sana kwenye shamba lako uweze kuwa na hizi ear tag na kuweza kurahisisha njia ya mawasiliano na kuweka rekodi. Lakini pia hizi ear tag zina namba. Kwa hiyo unaweza kujua idadi ya mbuzi wako kwa haraka. Hata siku ukija unahesabu ile kwa haraka haraka, unaweza kuhesabu mbuzi wako wote kwa kuangalia namba tu. Hata kama kuna ambaye hayupo kwenye kundi, ni rahisi kufuatilia kwamba huyo mbuzi ni mbuzi namba ngapi ambaye hayupo kwenye kundi. Na huu ndio umuhimu wa kuwa na ear tag ambayo inarahisisha njia ya mawasiliano, lakini pia na namna ya kuweka rekodi kwenye system ya rekodi ya shamba lako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na hapa tunaendelea na zoezi la kuweka ear tag hawa mbuzi wetu wageni ambao tumewaleta hapa shambani. Karibuni muone. Na hii ni mashine ya kuwekea ear tag. Kwa hiyo unavyoweka, unaweka hiki hapa ni kibanio, na hii ndio ear tag yenyewe. Unaweka hapa hivi, na hii unakuwa unavalisha hapa. Unavalisha hapa. Unavalisha namna hii. Unavalisha namna hii, unakuja kwenye sikio la mbuzi wako. Then
Umechukua video tulivyoanguka.
wewe unaangushwaje na ndio vizuri. Stopisha sio zote namna hii. Umeweka mikono yako haijacheza. Umeanza.